Kipindi cha neno la Mungu. Kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vilivyotangulia vya kusema kwa nini kuna majaribu kwa kila aliyeokoka, lakini baadaye tulijifunza kwa nini majaribu huja kwa wale tu ambao wanamwamini Yesu wakiwa na nguvu tele. Hao tu ndio wanaojaribiwa sana, ndio wanaopigwa sana, ndio wanaoteswa sana. Kwa nini? Tukapata majibu hapo. Kwa hiyo tunaendelea kupata majibu yale pale, lakini kabla ya kupata majibu lazima tuanze na machokozi chokozi kwanza, tuangalie watu waliojaribiwa wakiwa siku ile tuliona wiki hii tuliona Ayubu, wiki hii tuone Yusufu. Mwanzo 45 mstari tuanzie wa 4 hadi 7.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 45 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 7. Biblia inasema, Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Ndiyo. Huku ndiyo.
Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna.
Ya njaa. Ndiyo.
Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu.
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kuja mbele zako kwa maandiko matakatifu haya, tunakuomba Mungu yabariki na masikoni mwa watu wako. Msaidie baba huyu, mama huyu anayeteswa na kujaribiwa bila yeye kujua ya kwamba Mungu upo pamoja naye. Lazima wote waelewe kwamba Mungu upo pamoja nao hawa watu wanaojaribiwa wote, kwa kuwa mateso yote haya yalipitia waliotangulia kukuamini. Nasi siku ya leo tunahitaji Mungu ututie nguvu tunapoanguka katika majaribu au shida mbalimbali na mateso. Basi Bwana, tujue ya kwamba upo pamoja nasi, hautatupungukia. Karibu Bwana Yesu waongoze wote katika jina la Yesu Kristo tunasema hayo, amina. Ni somo letu nasema Mungu anayatumia mateso yetu kuendeleza kazi ya ufalme na ya mpango wa ukombozi. Mungu anayatumia mateso yetu kuendeleza kazi ya ufalme na mipango ya ukombozi. Mfano huo tuliowapa. Ndugu za Yusufu wakamuuza, wakataka kumuua, wakataka kumtupa katika shimo, wakataka kumdumbukiza, kisha wakamdumbukiza, kura zikapigwa, wengine tumuue, wengine tumdumbukize. Lakini mwisho wake wengine walisema tumuuze kwa wafanyabiashara wa Ishmaeli. Sasa basi, labda kwa wageni sijasema jina langu. Ulipata wageni humu kanisani leo. Jina langu naitwa Mchungaji Wilson Buda. Kwa wageni wetu, najua wengine wote hata Facebook wanafahamu, Instagram wanafahamu, YouTube na sehemu fulani fulani zote wanafahamu. Nimeshaisha sana. Kwa hiyo sasa wakapiga kura kwamba wamuuze au wamtupe au wamuue bwana ndoto. Maana yake bwana ndoto zimewachosha. Kwa hiyo yatatukia lini aliyoyaota? Yamekuja kutukia akiwa Misri. Akiwa Misri. Namna ilivyokuwa alipokuwa ameuzwa kwenye nyumba ya Potifa, wote tunafahamu ya kwamba mwanamke alimtamani, akamtaka kwa nguvu, akamtaka kumubaka, akakimbia, akamwacha, akaondoka zake kwenda nje. Halafu ndio wakamgeuzia ubao, wakamwambia, nataka nikukumbushe kwamba walimgeuzia ubao kwa sababu amezoea kugeuza ubao. Yaani mtu aliyetenda mema ndio wanamgeuzia ubao. Kwa hiyo Yusufu kwa sababu alikuwa ni mwenye haki, wakamwambia anataka kubaka Mwebrania huyu, anataka kubaka huyu, wekeni ndani. Wakamweka kwenye gereza la mfalme wa Misri, wakamweka kule gerezani. Kule gerezani alizidi sana kuota, kutafsiri ndoto, alizidi sana kufanya kazi ya Mungu, alikuwa mwaminifu, uaminifu wake ulikuwa. Yusufu, tulisema kwamba Yusufu alikuwa mwaminifu kwa fedha na mali Na wanawake. Yusufu alikuwa mwaminifu kwa vitu vitatu: mwaminifu kwa mali, kwa fedha na kwa wanawake. Na sisi watumishi wa Mungu tunakuwa waaminifu kwa wanaume na wanawake, kwa fedha na kwa mali. Na ukiona hautuhumii kwa fedha au kwa wanawake au kwa wanaume au kwa mali, basi wewe uko salama, uko salama. Hili jambo wanaweza wakusingizia au wasikusingizie. Yule mama alitafuta ushahidi, aliukosa. Walipompeleka gerezani, mambo yakawa shwari, yakawa mazuri. Lakini jambo kubwa ni hili ambalo tunasoma hapa kwamba Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mlimuuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msifadhaike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili ya njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyokuwa na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhi masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaandaa katika wokovu kuhifadhi watu. Kwa hiyo Mungu alihifadhi watu, Mungu alisaidia watu. Moja, uonevu wote wa Yusufu alioupata kutoka kwa ndugu zake ilikuwa ni makusudi ya kwamba aje akomboe kwenye njaa ile iliyokuwa inawatesa. Ndugu zake aliwapa hifadhi waliokuwa wanahangaika. Na unakumbuka ujio wa watu wa Israeli kwenda Misri mpaka kutoka kwa kishindo ni kwa sababu ya njaa. Njaa ndio yawapeleka kule Misri. Mbili, uonevu wote wa Yusufu aliupata kutoka kwa Wamisri, yote ni mpango wa Mungu kuhifadhi masazo katika nchi na kuwaokoa ndugu zake, wokovu mkuu, wasife na njaa. Hii Mwanzo 45 4 hadi 7 inatufundisha sana. Nitasoma maeneo mengine nikisha kuyafikia. Wewe ulikuja Dar es Salaam kwa kutafuta fedha, ni sawa, lakini sisi hatukuja Dar es Salaam kwa kutafuta fedha. Moja, pamoja na kwamba tulikuwa na haki ya kutafuta fedha na tulikuwa tumejipanga vizuri na milioni ya kutosha, bado tulikuja Dar es Salaam kwa kukimbia wezi, majambazi, wavunjaji wa nyumba. Yaani kama mtu akisema eleza historia yako, historia ya kwanza iliyonitoa mimi mkoani ni majambazi. Kila wakija wanakamatwa. Sasa mara ya mwisho alikamatwa majambazi watatu na madawa na kila kitu wamefanya. Hao majambazi watatu walikuja kufanya survey mchana wakakamatwa. Mimi nikiwa kanisani, ndio maana walisema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Lile somo ni la kwangu, linanihusu mimi. Wewe inawezekana halikuhusu, labda sio viwango vyako, lakini mimi ndio viwango vyangu kwa kweli. Wakati wanakuja majambazi nilikuwa kanisani, ilikuwa siku ya Ijumaa, na walipokuja nilikuwa na mchungaji kiongozi, tunapiga piga story. Kulikuwa na sherehe inayotaka kufanyika kanisani, kwa hiyo na mimi nilikuwa kidogo na ni mlengwa fulani kwa ajili ya kupokea wageni. Ndugu zangu wapendwa wangu, walipokuja nilikuwa nimeomba, maana nilijua kama watakuja, maana Mungu aliniambia, ndugu, watakuja lakini hawatakufanya kitu, uwe makini sana. Kwa hiyo asifiwe Mungu wa mbinguni. Siku moja nilikuwa naongea kwenye treni, nikasema na mimi naenda na mimi bado na nini na nini na nini. Akasimama mtu mmoja ambaye nilikuwa simfahamu kama yumo kwenye hiyo treni, akasema, wewe unakumbuka wiki 3 zilizopita umekoswa koswa kukatwa kichwa?
Ndio unasema huwezi kuhamahama ovyo ovyo. Ananiambia hivyo. Nikasema kumbe umo. Sikuwa nimekuona. Nilidhani habari yangu hakuna anayeijua. Lakini kumbe nililetwa kwa ajili ya kufungua makanisa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa siogopi. Majambazi yalikuwa matatu, mawili yakabaki hai, la tatu liliuawa na wananchi wenye hasira. Wakasema unataka kumwibia mcha Mungu yule mlokole. Mimi jina langu lilikuwa Mlokole. Yule mlokole yule mpenda kazi ya Mungu. Yaani ukiwa na njana haki na unaonekana tu, wala huwezi kujificha. Ukiwa mbabaishaji unajulikana tu, ukiwa msindikizaji unajulikana tu, ukiwa mzembe mzembe unajulikana tu kwenye Mungu, kazi ya Mungu. Kwa hiyo vyote hivyo watu, nashukuru sana jeshi la polisi ikawa upande wangu, sikutaka ushahidi tena. Ushahidi walitoa wale waliowakamata wakafungwa miaka 5. Kule mahakamani walikuwa wanauliza, mbona tulikuwa watatu, mmoja yuko wapi? Hapo mimi sijawahi kukanyaga mahakamani. Yusufu alipelekwa kifungoni, lakini alikuwa anatumikia gereza pasipo sababu, ila Mungu alikuwa anajua. Kwa Mungu anajua nia yako ya kuhamia Dar es Salaam, nia yako ya kuhamia Mwanza, nia yako ya kuhamia Morogoro, nia yako ya kuhamia Kilimanjaro, nia yako ya kuhamia Mbeya, nia yako ya kuhamia mjini. Ulikuwa kijijini, umekuja mjini, ufanye vitu vinavyoeleweka. Hapa jina la Yusufu likakuzwa, akaitwa mtumishi wa Mungu, tena nabii. Twende sasa tuone uhusiano kati ya Mungu na waumini wanaoteseka. Uone sasa uhusiano uliopo kati ya Mungu na waumini wanaoteseka. Tuangalie. Moja, Mungu anahusika katika mateso yetu. Shetani ndiye anayeleta maumivu. Mungu anahusika katika mateso yetu kwa sababu shetani hutangulia, kwa mujibu wa neno la Mungu nilivyosoma Jumatano, unatangulia kwanza shetani kuomba ili akujaribu wewe. Kwa hiyo shetani akisha kuona wewe ni nani, hamna majaribu. Akisha kuona wewe ni mteremko tu, hamna majaribu. Hakuna majaribu sana, hakuna majaribu sana. Hata wakati nakumbuka, hata wakati tunafanya biashara tukiongozana na watu ambao hawamchi Mungu, tukifika mahali, mimi ndio nilikuwa najaribiwa tu basi. Tukifika mahali walikuwa wananigeuka, wananiuza, huyo ni huyo alifanya mrokole, wao wananishtaki kwa makahaba. Kwa hiyo nabaki najitetea sasa, wamenishtaki kwa makahaba kwamba huyu ana mke mmoja kama mama yake, lakini bora mimi mwenye mke mmoja kama mama yangu, tumezeeka naye. Jina la Bwana libarikiwe. Bora mwenye mume mmoja kama baba yake, wamezeeka naye, watazeeka naye. Kwa hiyo itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo Mungu anahusika katika mateso yetu. Shetani ndiye anayeleta maumivu, ndiye aliyemuumiza Ayubu. Ndiye, hebu isoma nani Ayubu 1:1-2. Soma kitabu cha Ayubu 1:2. Nisiwe msemaji sana wakati maandiko ndio yanayozungumza. Ayubu sura ya kwanza mstari wa pili.
Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza na mstari wa pili. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Ndiyo. Endelea, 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 endelea.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, na joo za ng'ombe 500, na punda wake 500, na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Mstari wa 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maungu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ndio.
Mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo siku hizo,
Ndio.
nitarudia. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao, akawatakasa, kisha Akaamka asubuhi na mapema na kusogeza kwa sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Ndiyo.
Kwani Ayubu alisema.
6.
Mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Siku moja, siku maalum, Ndiyo.
Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo.
Ndiyo.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu wa Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe humzingira kwa kingo pande zote, ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakufuru mbele za uso wako.
Nyosha mkono wako sasa. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Shetani amepata ridhaa, shetani amepata ruhusa, shetani ameruhusiwa kumjaribu binadamu. Sasa anataka kuangamiza mali zote, mali zake zote zikaanza kupotea moja baada ya nyingine, watoto wote wakapotea. Ruhusa katoa nani? Katoa Mungu. Nasema hivi, Mungu anahusika katika mateso yetu. Lazima uelewe hivyo kwamba Mungu anahusika katika mateso yetu. Kwa hiyo mateso yana madhumuni. Ukiona mateso yanatokea, basi yana madhumuni. Wewe vumilia tu kidogo, muda sio mrefu utaona unashinda. Sasa Mungu ameahidi kuwa hataruhusu tujaribiwe kupita tuwezavyo. Hebu soma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 13. Mungu hataruhusu tujaribiwe kupita tuwezavyo. Ayubu alijaribiwa, aliteswa, alifanya nini? Ruhusa ilitoka kwa Mungu. Ruhusa ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu uruhusu Stefano upate cha kupata, cha kukupata. Upate ile ajali uliyopata, alafu kawa salama mpaka leo ni mzima kuliko hata sisi. Soma 10:13. Wakorintho wa pili 10:13.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 13. Lakini sisi hatutajisifu zaidi ya kadiri yetu.
Hapana. Aliyepona vizuri. Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 13. Hakuna aliyepona. Wa kwanza.
Biblia inasema Wakorinto wa kwanza 10:13.
Sawa.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Ndiyo.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Ndiyo. Mlango wa kutokea. Jaribu halitakuja ambalo huliwezi wewe. Sema unajikanyaga tu, ninajikanyaga tu, tunajikanyaga tu, wanajikanyaga tu. Majaribu yote yanayokuja tunayaweza katika yeye atutiaye nguvu. Mbona Paulo amesema kama nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu? Kwa maana yake kwamba majaribu ni maji ya kunywa, yatatokea, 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 yatatokea. Sisi tumeona majaribu mbalimbali katika kazi hii ikifanyika sehemu nyingi tumeona, na ninyi washirika mmeona, hata mchungaji wenu akijaribiwa, lakini mwisho wake nimekuwa salama. Sasa naweza kula pilau nikashiba nikanenepa kama watu wengine. Mpe Bwana Yesu makofi kama uko hapo. I said amepitwa. Yaani mtu kwenye majaribu mpaka unashuka kilo 10, unabaki mifupa mitupu. Wakikuletea chakula na kula vijiko viwili vya wali, Naambia rudisha hii kwenye maombi. Kwa hiyo majaribu yana madhumuni, mateso yana madhumuni, kila kitu kina madhumuni. Ndio maana Yusufu alijaribiwa, Ayubu alijaribiwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Jambo la pili, Mungu ameahidi. Mungu ameahidi kuleta mema kwa watu wote wanaoteseka wakimpenda na kuzishika amri zake na kuzitii. Mungu ameahidi kuleta mema kwa watu wote wanaojaribiwa, kwa watu wote wanaoteseka, kwa watu wote wanaojaribiwa, kwa watu wote, ila wakimpenda Mungu na kuzishika amri zake na kuzitii. Warumi 8:28, naomba kusaidiane kusoma pale. Warumi 8:28.
Kitabu cha Warumi.
Ukiona nimekosea kidogo ni uchapaji. Unajua kuchapa kitu ambacho kimeandikwa. Ni Warumi 1, Warumi 8:28.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
Mstari wa 28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Nasi twajua ya kuwa katika kila jambo Mungu hufanya kazi pamoja na wale watu wampendao. Yaani kwa kusudi lake. Hapo hatujikanyagi. Hatujikanyagi. Jana tulikuwa tunaongea na mtu wa Morogoro, Kilosa, jana. Ni mtani wangu, ni binamu yangu, amezaliwa kwa shangazi. Kwa hiyo yeye ni mkubwa, mimi nimezaliwa akiwa ananiona. Kwa hiyo akaanza story. Akaanza kalikuwa na hivi nani vocha zilikuwa za kwangu. Aliongea vitu vingi sana. Unajua wewe kilichokusaidia ni watu walikuwa wanakuja nyumbani kwako kuwapa. Ndugu, hakuna mtu asiyependa watu waje kwake. Wengine wanawapiga. Wiki hii kuna watu wamepigwa. Tena wa kwangu kabisa humu kanisani. Wamepigwa viboko. Eti kwa sababu wanakaa kwa mtu. Wakapigwa nikawapota machozi. Jamani poleni. Viboko, piga rungu. Wakapigwa. Kwa hiyo anasema kisha kusaidia wewe, unajua wewe sio mchungaji mbabaishaji. Nikasema mimi sio mbabaishaji umejua hebu niambie sio mbabaishaji wa nini? Kwamba wewe hela yako ulikuwa unaitumia vizuri. Hivi kuna mtu anaitumia hela yake vibaya? Ndio, kuna mtu anatumia hela yake vibaya. Hela yake inaenda kwa wanawake, hela yake inaenda kwenye pombe. Maana wale wanaofundisha watu kunywa pombe, mimi sikufundishwa, niliwaambia sitaki. Nionyesheni mahali ambapo hela zinatengenezwa na mimi nikazichote. Hapo mnapojichota ninyi. Hapo mjini nilipoingia tu watu wananiambia twende ukatumie fedha, tukuonyeshe mahali pa kutumia. Niambia msinionyeshe mahali pa kutumia fedha, nionyesheni mahali pa kupata fedha. Mpaka leo hawajanionyesha mahali pa kupata fedha. Kwa hiyo fedha unaweza ukaitumia mbaya. Watu wengine fedha inawaendesha, wanakwenda kufanya mambo ya ovyo yanayonuka, ambayo hata hayampi faida mkewe wala mmewe wala mtoto wala jamii wala ndugu wala taifa wala Samia Rais, hayampi faida. Ni mambo yanayonuka tu. Kwa hiyo hela nyingine zimetumika vibaya. Yusufu hakutumia hela vibaya, wala Ayubu hakutumia hela vibaya. Na wewe umeambiwa hivi, katika kila jaribu unalopata kuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo tukiona jaribu limekushinda, basi wewe mwenyewe ndio umetafuta hilo jaribu ili ujijaribu mwenyewe. Walisema kuna watu wanaojiteka. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio umejijaribu mwenyewe, kama wale jamaa wanaojiteka. Tusikia kuna watu wanaojiteka. Ila kuna mtu nilimwambia, aliandika kwenye duka lake kwamba hapa raha jipe mwenyewe. Nikamwambia ndugu, wewe hebu jikune. Mimi ni mtu mzima, tena mtu wa histori. Kati ya watu wanaoweza kuandika histori, naweza nikaandika histori kubwa. Kwa hiyo nataka ujiguse mwenyewe. Ujiguse mwenyewe. Karibisha yule mgeni. Ujiguse mwenyewe, alafu jipe raha tuone. Kumbe raha unajipa mwenyewe kwa hela yako. Raha unajipa mwenyewe kwa hela yako. Kwa jinsi namna utakavyokula ndio unajipa raha mwenyewe kwa hela yako. Kwa hiyo sasa Majaribu yanapotokea, maana yake yanatokea ili kwamba wewe mwenyewe Yesu akusaidie, akupiganie, Mungu akupiganie kwa kuwa unazitia amri zake na kuzishika amri zake. Tulisoma Warumi 8:28. Lakini tukumbushane jambo hili. Yusufu alitambua ukweli huu katika maisha yake. Mwanzo 50:20. Yusufu alitambua ukweli huu katika maisha yake. Niliwahi kuzungumza hili jambo. Yusufu 50:20.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 50 Mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Nanyi kweli mlikusudia mabaya,
Nanyi kweli mlinikusudia, mlinikusudia mabaya.
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
Bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
ili itokee kuokoa taifa kubwa,
ili itokee kuokoa taifa kubwa kama hili Israeli.
Kama ilivyo leo.
Kama ilivyo leo Israeli, watoto wote wa Yakobo wako Misri wote. Kuna vizazi vyao ambao wanazaa na nini, walikuwa wanazaa kama sungura. Wewe hujawahi kufuga sungura, mimi nimefuga sungura. Sungura wanazaliana sana, hawana uzazi wa mpango. Siku ile sungura anapojifungua ndio siku anapachikwa mimba nyingine. Mimi nimefuga sana sungura sana. Kwenye utoto, mimi utoto nimeula vizuri. Nimefuga sungura, nimefuga njiwa, nimefuga vitu vingi tu, mbwa, sijui paka, vitu kila kitu, mbuzi, kasoro ng'ombe tu. Ukifuga ng'ombe unakuwa kama ng'ombe. Lakini hivi vitu vingine ukivifuga unaweza kuvifunga tu na kamba. Mbuzi huwa anazifunga, ukifunga tu mbuzi, ukifuga mbuzi, mbuzi anamfunga na kamba. Kuku ni kufungulia tu, atakula mwenyewe, atajua mwenyewe. Labda kuku wa kisasa wasiokuwa na baba ndo kupewa chakula ndani, lakini kuku wenye baba wanafunguliwa asubuhi, wanashinda wanatafuta juhudi yako ndio ulaji wako. Mimi nimefuga kuku wa namna hiyo, na kilichonipa mtaji mimi wa biashara ni kuku na mbuzi. Niliuza sana kuku na mbuzi nilikuwa nimefuga, na Mungu alikuwa amenipa baraka nikapata mtaji. Ndio maana unaniona hapa nameremeta. Jina la Bwana libarikiwe. Pigie Bwana Yesu makofi kama ndio maana unameremeta hapo. Haijalishi umekuja kwa nauli ya kuazima au umetumiwa nauli, lakini yo unameremeta mbele ya nani? Mbele ya Bwana. Vyovyote ulivyokuja, hata kama ulikuja kwa ungo, bado Mungu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo hatuogopi kabisa. Kwa hiyo Yusufu aliwaambia ndugu zake ya kwamba nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu alinikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa namna hii. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji ndugu zake kwa kusema nao vema. Wakati watu mnawapiga eti kwa sababu sio kabila lenu, mimi nilishasema lazima hata kama sikupeleke nyumbani, nitakulipia hata kodi huko, ukakae vizuri sehemu nyingine huko, lakini usije kwa sababu mchungaji alisema niende kwake. Hapana, na kuangalia kama kweli una shida kabisa wewe, na kuangalia vizuri tu, kuangalia vizuri, kwa sababu sihitaji kukupeleleza sana. Mungu atanionyesha usiku kwamba huyu umeweka ni nyoka, huyu ni fisi, huyu ni nondo mla watu. Hakuna aliyosoma nondo mla watu, hakuna umu, labda hao mabibi wazee wakubwa ndio walisoma nondo mla watu. Huyu ni kicheche, huwezi kuweka ndani ya kuku. Kwa hao tutakuwa tunaogopa sana. Kwa hiyo lazima tuangalie yale yaliyoko mbele yetu, kwamba Yusufu aliandaliwa na Mungu kwa miaka ya baadaye kuliokoa taifa la Israeli katika shida waliokuwa nayo. Jambo la pili, mwandishi wa Ibrania anataka kusema kitu hapo. Ibrania 12:5 hadi 8, tusikie na alisema nini. Mungu anavitumia maumivu kuwa sehemu katika maisha yetu. Mungu anatumia maumivu kuwa sehemu katika maisha yetu. Mwandishi wa Ibrania naye anasema, Waibrania sura 12:5 hadi 8. Mungu anatumia maumivu.
Kitabu cha Waebrania
sura 12 mstari wa 5 hadi wa 8.
12 mstari wa 5 mpaka 8. Tena mmeyasahau yale maonyo Yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau maudhia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili Mungu, awatendee kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Mwastahimili Mungu Ndiyo.
Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana halali.
Sisi sio haramu. Oh, Baba anaturudia, Mungu anaturudia matatizo yaliyotokea. Mimi nilikuwa simjui kumtumikia Mungu, nilikuwa natumika tu kwa kusindikiza kama wengine wanavyosindikiza leo kanisani. Lakini ikafika mahali ambapo siwezi kulala wala kuamka, siwezi kula wala kuongea, nimepigwa chini, nimelala. Lakini baada ya mwaka mzima nikasema, Bwana, inatosha haya majaribu yote. Hapo tayari nimeshaingia kwenye kwaya, nimeshafundisha watoto, lakini navaa kiatu mguu mmoja, mguu mmoja kiatu, mguu mwingine peku, maana yake mguu ulishapasuka. Kwa hiyo kudharau marudia, nilikuwa nimekataa kwamba sina nafasi, kama wewe ulivyokuwa huna nafasi. Nimejiajiri. Kwa mtu aliyeajiriwa hamna shida, lakini mtu aliyejiajiri, wenyewe mliojiajiri ni halali ya Mungu kupata maumivu. Mtayapata tu, wala msikatae, yatapatikana tu maadamu nasema Yesu Yesu. Labda mkatae Yesu, lakini kama unamkubali Yesu na kuhakikishia kwamba ukubali ufanye kazi ya Bwana, kwa sababu kazi ya Bwana haitakuzuia wewe kufanya kazi zako. Nilipata hela nikiwa nafanya kazi ya Mungu sana, nikiwa na mwimbaji wa kwaya, nikiwa nadhamini kwaya, nikiwa nasafirisha kwaya, nikiwa nalisha kwaya, nikiwa nalisha watumishi wa Mungu, nikiwa naongoza watumishi wa Mungu kwa namna yoyote ile, nikiwa nadhamini majengo na vyombo sehemu sehemu, nilipata hela. Kwa hiyo sikupungukiwa hela. Hii Dar es Salaam mpaka kuja huku Mbweni, mpaka kuonekana huku Mbweni, tumeonekana kukaa huku kwa sababu pamepimwa. Huku kulikuwa na viwanja vya bei rahisi ambavyo havikupimwa. Sasa viwanja ambavyo havikupimwa kwa kipindi hicho huwezi kusomesha mtoto, huwezi kuingia serikalini ukadhamini. Lakini kwa kadri ambavyo mambo yalikuwa yamebadilika, sasa hivi unadhamini hata ukiwa wapi. Ila miaka hiyo ulikuwa huwezi kudhamini mtoto kumsomesha chuo kikuu bila kuwa na hati miliki, lazima utoe hati miliki. Kwa hiyo nilisomesha watoto kwa hati miliki ya kiwanja, kwa sababu nakaa Mbweni. Hii ndiyo maana yake ya mimi kukaa Mbweni. Vinginevyo ningeishia huko mjini, labda kama ni kwa sababu pako nilikuwa nao, ningefungua makanisa hata huko Magomeni, hata huko Ilala, hata huko sehemu gani ningefungua huko. Lakini Mungu alikusudia kwamba nitakuja kukaa Mbweni, wewe utakuja kukaa Mbweni na wewe utakuwa muumini wa kanisa hili. Lakini sasa kwende pamoja, usisahau wala usikatae marudia ya Bwana. Kubali kwamba Bwana anawapenda wote, huwa anawarudia. Jambo la tatu, Mungu ameamua kusimama nasi katika maumivu yetu. Mungu ameamua kusimama nasi katika maumivu yetu na kutembea nasi katika bonde la uvuli wa mauti. Zaburi 23:4 na Isaya 43:2. Twende haraka haraka tusome, watu wataanza kuangalia saa zao, lakini ninyi mnaoangalia saa mnawakosesha watu. Usiangalie saa, wote Jumapili tumefunga. Zaburi 23
Kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa 4.
mstari wa 4. Yaani Mungu ameamua kusimama nasi katika maumivu yetu na kutembea katika bonde la uvuli wa mauti. Karibu.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya kamwe,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
kwa maana wewe Mungu u pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Vyanifariji. Asante sana. Nenda Isaya 43:2. Isaya 43 Sura ya Isaya 43, nabii Isaya 43 mstari wa 2.
Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 2. Upitapo katika maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitaugharikisha.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto,
Uangalie vizuri kile kituo kilichotua pale, kuna nukta alafu kuna koma. Uendapo katika moto
hutateketea wala
hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
mwali wa moto hautakuunguza.
Yaani Bwana huyu, Bwana huyu, Mungu huyu, huyu Mungu watoto wangu, huyu Mungu kaka zangu, huyu Mungu baba zangu na mama zangu, huyu Mungu vijana wangu wa kike na wa kiume, huyu Mungu wadogo zangu, Mungu hata kuacha upungukiwe, hata kuacha uishi maisha ya shida, hata kuacha upate shida, taabu, mateso mbalimbali, hata kuacha huyu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Pitapo katika maji mengi atakuwa pamoja nawe. Ndivyo anavyosema katika nabii Isaya, ndivyo anavyosema. Na katika mito haitaugharikisha, uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, hautakuunguza. Kuna mtu mmoja alikuja kuniona hospitali mara tatu mwaka 2001. Alikuja kuniona mara tatu hospitali. Nilikuwa simfahamu na yeye alikuwa anifahamu, ila nilimuona anakaa Tegeta. Tulikutana Tegeta kwenye msiba wa mdogo wake, nikaenda pale na mama, kumbuka. Kati ya watu waliowahi kupata shida kama mimi za kugongwa, mimi ni mmojawapo ambaye inaonekana sura haikubonyea, labda kwa ya uzee, lakini nina ulemavu wa aina yake wa kupasuka hizi. Hakuna mtu aliyenishona. Nilisoma maandiko tu nikawa mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Piga mwaka mzima silimua wala nyama. Lakini niko salama. Watoto wangu wanatoa meno, mimi sijatoa hata mmoja. Hata aliyokuwa amechomoka yote alirudi yakawa safi. Watoto wangu, mke wangu wanatoa meno, mimi sitoagi meno. Mimi yako vizuri tu. Bwana aliyeweka kuwa hai nisikosee sentensi. Na sentensi hizi niko tayari kuzizungumza wakati wowote. Hii Biblia naisoma, nimeanza kuisoma miaka ya zamani. Naisoma kwa nguvu yote kubwa. Haya mambo sitaugalikisha. Kwa nini wewe unajirahisi namna hii? Muulize jirani yako, kwa nini unajirahisi namna hii? Wakati Isaya 43 mstari wa 2 inaruhusu, na Zaburi 23 mstari wa 4 na wa 5 na wa 6 inaruhusu. Inasema hivi. Huyu ni Bwana anayezungumza na wewe. Unataka Bwana aje na kanzu gani? Unataka Bwana aje na suti gani? Kukueleza jinsi anavyokupenda. Kumbe Bwana hukupenda ni haya haya ninayozungumza hapa. Tuangalie doti hii. Anafanya hivyo kwa njia ya Roho Mtakatifu anayekutufariji katika taabu zetu zote. Wakorintho wa pili 1:4. Anafanya hivyo kwa njia ya Roho Mtakatifu anayetufariji katika taabu zote zote. Wakorintho wa pili 1:4. Naona watu wengine Biblia wanaziachaka.
Kitabu cha Korinto wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 4. Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Haya, doti ya pili. Kwa kila mtoto ametoa neema ya kutosha ili waweze kustahimili majaribu. Ametoa neema ya kutosha ili waweze kustahimili majaribu. Wakorintho wa kwanza 10:13 na Wakorintho wa pili 12:9. Soma Wakorintho wa pili 12:9 kwa sababu Wakorintho wa kwanza 10:13 tumeshasoma. Tumeshasoma, ndio ile kila jaribu lina mlango wa kutokea. Ndio hiyo tuliyosoma. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kwamba kwa kila mtoto ametoa neema Ya kutosha ili waweze kustahimili majaribu, ili tuweze kustahimili majaribu. Kuna milango ya kutokea kwa kila jaribu linalotokea pale. Ukiona jaribu lolote ujue unashinda. Unashinda. Nilikuwa
Wakorintho wa kwanza,
nenda wa pili 12:9. Ndio hatujasoma. Wakorintho wa pili 12:9 hatujasoma.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9.
Hiyo hatujasoma. Anzia 7. Anzia 7. Nimekumbuka hiyo sentensi. Anzia 7.
Mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Na makusudi kujivuna
Makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Kwa wingi
Kwa wingi wa mafunuo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Paulo huyo.
Kwa ajili ya kitu hichi nalimsihi Bwana mara tatu kwamba
Nalimsihi Bwana, ndio,
Naye akaniambia,
subiri kidogo, kwamba mshale huu, kichomi hiki, tatizo hili litoke katika mwili wangu. Kumbe Bwana ameliachia nisijivune. Rudi mstari wa 9, 12:9. Rudi 12:9. Kuna huyu mtu hajasikia.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Naye akaniambia, neema ya Mungu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Ndiyo, ndiyo,
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo
nyingi, ukae juu yangu. Kwa hiyo vyote ulivyo Bwana anajua, maisha yako ulivyo Bwana anajua. Paulo aliletea wagonjwa wengi, hata vivuli vya watu viliwaponya watu kupitia Paulo. Paulo alipona mara 20, lakini alipona kuwa mara 20, lakini sio mwiba. Mwiba ulibakia kuwa katika mwili wake. Kwa hiyo alipokufa Paulo na mwiba nao ukawa biashara imekwisha. Kwa hiyo hata wewe uliyeko hapo, na kuomba ndugu yangu mpendwa wangu, mwiba ulioko mwilini uache huo huo uendelee, lakini muamini Bwana Yesu Kristo, naye atakupigania wakati wowote, wala hautateseka. Hautateseka. Kumbuka Bwana Yesu, jambo la nne. Kumbuka Bwana Yesu anashiriki mateso na maumivu yako na taabu zako. Aliteswa kama wewe unavyoteswa. Soma Waebrania 2:18 na Waebrania 4:15. Twende Waebrania 4:15. Hiyo 2:18 inasema hivi: na kwa kuwa aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. 4:18, 4:15. Waebrania 4:15. Twende kusoma ile pale.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu,
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu
asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi.
Ndiyo, ndiyo, Bila kufanya dhambi. Mwisho kabisa, kumbuka Yesu ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Isaya 53 mstari wa 4, na uponyaji kwa mateso yetu kupitia mateso aliyopitia kwa niaba yetu. Isaya 53 mstari wa 5. Kumbuka kwamba huyu Yesu ndiye aliyebeba yote. Una njaa, una shida, maskini, mshahara haipandi, Yesu yupo, atakusaidia. Vyote hivyo vitapanda, utainuliwa, utabarikiwa, utasonga mbele. Walikuwa naulizana Jumapili, kwa nini watu wengine hawabarikiwi, wengine wanabarikiwa? Sijui kama ni Jumapili hiyo, sijui ni Jumapili gani. Jibu ni kwa rahisi tu kwamba Mungu anakuangalia jinsi ulivyo, anaona huyu jamani kimpa milioni ataharibu, hataenda kanisani tena, hata niabudu tena, hata niimbia tena. Huyu nikimpa milioni 2, 3, 4, 5 atakuwa na wake 10. Milioni tu hizo 5 ambazo tunanunua vyombo inaisha siku moja tu, mtu anabadilika anakuwa kama kichaa. Yani jambo Mungu ametuumba tofauti. Kuna watu hata kikiwa na milioni 100 huwezi kujua, huwezi kuelewa hata kidogo. Kuna watu ambao wanakomaa hata ikiwa na milioni 200 huwezi kujua chochote kile, atabaki vile vile.
Na ukuu wake. Na wewe nakushauri ndugu yangu, Yesu alichukua masikitiko yetu. Hiyo Isaya 53 mstari wa 5, amebeba madhaifu yetu yote na ameyachukua matatizo yetu yote. Naomba sana Mungu akusaidie, Mungu akupiganie, Mungu akuimarishe katika maisha yako. Badilika, hebu jaribu kubadilika, kwa sababu tunaye mpambanaji anayepambana kwa ajili yetu, na kwa kuwa aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wale wote wanaojaribiwa. Na mimi nimo na wewe umo. Ametupigania, anatukomboa, kwa hiyo atatusaidia na kutuimarisha. Naomba Mungu akubariki. Tusimame juu, twende mbele za Mungu, tuombe Mungu atusaidie. Inawezekana kuna mahali umepungukiwa katika maisha yako, njoo kwa Yesu, Yesu akusaidie hapa siku ya leo. Karibu waimbaji, tuimbe. Wale waimbaji wawili niliowaona leo, naomba tuimbe wote. Na mimi leo nitaimba.
Power off.
Na mimi leo nitaimba na kwaya Bethlehem. Karibu tuimbe. Naomba tusimame. Kwaya itakuwa inaimba na maskini. Maskini watakuwa na abudu Jumatano, maskini watakuwa na abudu Ijumaa, kwa sababu